Tumekuja leo SUA kwa ajili ya maandalizi ambayo yanaendelea kwa ajili ya tukio kubwa ambalo linaenda kutokea tarehe 18 mwezi wa pili hapa hapa SUA, na hili tukio litahusisha event kubwa ya JICA Chair ambao kutakuwa na mbadilishano wa maarifa pamoja na uwezo au experience ya watu wa Japani na watu wa Tanzania katika sekta ya kilimo, hususan sekta ndogo ya umwagiliaji.
Tutajadili masuala mbalimbali ya kimaendeleo katika nchi zetu hizi mbili, Japani na Tanzania, lakini lengo kuu hasa ni wao wa Japani kutoa uzoefu wao katika shughuli za kimaendeleo, kwa sababu Wajapani wana historia tofauti kidogo. Wao hawakutawaliwa na wakoloni, kwa hiyo hata maendeleo yao hayana uhusiano sana na nchi za kikoloni, lakini sisi tulitawaliwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna utofauti kidogo. Lengo la huo mkutano wetu tutakaofanya tarehe 18 Februari mwaka huu ni kwa lengo la kubadilishana uzoefu huo. Tutajadili, tutatoa mihadhara. Kuna wataalamu ambao tumewaandaa, wapo wataalamu maprofesa wa Tanzania, lakini wapo pia maprofesa wa kutoka Japani. Kwa hiyo wale watatoa mihadhara, lakini baada ya hapo tutajadili ili kuhakikisha kwamba kama inawezekana Tanzania pia tukajaribu kuangalia mbinu zetu za maendeleo ambazo hazipotezi ile hali halisi ya utamaduni wetu kama walivyofanya Wajapani. Inasemekana kwamba mwaka 1960 nchi ya Japani ilikuwa nchi tu ya kawaida, nchi inayoendelea kama ilivyo Tanzania, kama ilivyokuwa Tanzania wakati ule, lakini wao waliendelea, walichukua hatua, wakaendelea, wakafika hapo walipo sasa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kutokana na uzoefu huo na sisi pia tunaweza tukaendelea bila hata kutegemea nchi za magharibi zaidi. Wanafunzi wa chuo, kwa sababu tunasema ndiyo taifa la kesho, tunawaandaa kwa ajili ya kushika madaraka makubwa, idara za kutoa maamuzi. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na wanafunzi na mkutano wetu huu wa kwanza, niseme wa kwanza kwa sababu tutaendelea miaka inayofuata, utalenga zaidi masuala ya umwagiliaji, namna uzoefu katika swala la umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji Japani na Tanzania. Kwa hiyo tunatarajia wanafunzi hasa wanaosoma masuala hayo ya umwagiliaji na maendeleo kwa ujumla watakuwepo, kwa sababu wale ndio viongozi wa baadaye, wale ndio watendakazi wa baadaye.